Tujihesabie nafsi zetu, Ramadhani imeshaondoka. Kwa hiyo je, Ramadhani imeondoka ndio ibada zimeshakatika? Ni suala kwa mu'min anayejitambua, anatakiwa awe na kisimamo cha kuweza kuihesabu nafsi yake. Falaisat ba'da Ramadhan au falaisat min sifati almu'minin, ilivyo wazi ni kwamba si katika sifa za waumini wale wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ayatruku ta'ata aljabbar, wao kuanza kuchomoka katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa kuwa kwamba Ramadhani imeondoka. La, hii si katika sifa ya yule mtu ambaye ameleleka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio sifa yake. Yani muumini ambaye aliingia kwenye chuo, na Ramadhani ni madrasa ama ni chuo ambacho unatakiwa ukitoka utoke na shahada ya kuwa wewe umefaulu na umeshasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amepata hasara yule ambaye Ramadhani imeingia kuanzia Ramadhani mosi ikaenda mpaka ikafika 29 ama 30, kisha Ramadhani inaondoka na ilhali hajapata ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba hajapata kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni jambo la ajabu mno wewe uliyedumu kwa siku 29 au 30, kisha baada ya kuzama kwa jua la siku ya jana ukaanza kugeuka eti na kutoka katika nini, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Si katika sifa za mu'min. Bali mu'minuna as-sadiquna, bali waumini wa kikweli kweli wale ambao wamekubali kuziitikia amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada Ramadhan, baada ya kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ala wajalin wa khawfin wa shafaqa, wanatakiwa wawe na hofu ya hali ya juu mno. Wanatakiwa wao ni wenye kuogopa mno, wanaogopa, wanachelea, je, hayo waliofanya yamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wawe na huruma kadhalika, min an turfa a'maluhum fala tuqbalu, wanahofu tumefanya, tumejipinda kisawasawa, visimamo vya usiku walillahi alhamdu, tumesimama sana, swala za faradhi tumehudhuria sana tena kwa jamaa, suna ni mbalimbali ambazo huenda hata katika miezi 11 iliyopita kabla ya Ramadhani umezisimamisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote haya ilikuwa ni wewe kujipelekezesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Ramadhani ikiondoka iondoke na ilhali ya kuwa wewe ni katika wale walioambiwa mmesamehewa dhambi zenu. Hivi ndivyo anavyotakiwa aishi mumin yule wa kikweli kweli, anatakiwa awe na hofu pamoja na yote haya ambayo ameyafanya ndani ya Ramadhani. Fahum yarjuna Allah, waumini wa kikweli kweli wanatakiwa wawe ni wenye kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayad'unahu wa yasalunahu an yataqabbala minhum, wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, wambembeleze Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minhum, wao kukubaliwa yale waliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Allah azidi kuwadumisha baada ya kuwa Ramadhani imeondoka, waendelee kudumu katika taa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kana as-salafu salih, wema waliotangulia, namna gani wao waliishi na Ramadhani kabla ya kuingia kwa Ramadhani. Kwa miezi 6 walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awadirikishe wao Ramadhani, kwa maana ya kwamba awafikishe kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanafahamu kwamba ni kipi kinapatikana ndani ya Ramadhani. Miezi 6 kabla ya Ramadhani, yad'una Allah, yasaluna Allah, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakimbembeleza, ewe Allah, tufikishe sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyinyi ni mashahidi, wako wengi pengine ambao tulifunga nao Ramadhani iliyopita, kuingia Ramadhani ya jana hawakufika, lakini wapo ambao huenda hata tulikuwa kwenye safu moja hivi, tumeanza nao Ramadhani mosi, mbili, tatu, wakaondolewa, wako katika matupo ya ardhi. Lakini wapo ambao wamekwenda hata dakika za mwisho kabisa, pengine wiki ya mwisho ya Ramadhani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa. Wewe Allah amekuhakikisha mpaka umemaliza na Ramadhani, unatakiwa uendelee kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie. Sasa wale waliotangulia wema waliotangulia wao walikuwa yajtahiduna fi ikmali al-amali, walikuwa wakijitahidi sana kuzikamilisha zile ibada zao ama amali zao, wa itmami, lakini pia kuzitimiza kisawa sawa. Na sio hilo tu, bali itiqanihi, wakizifanya kwa uzuri mno, si ili mradi tu tumeingia kwenye Ramadhani au tumeambiwa tusali tukatekeleze tu kimradi mradi, yani kihivyo hivyo, la, bali wanahakikisha ibada zao wanazifanya kwa uzuri zaidi. Thumma Yahtamuna biqabulihi, kisha baada ya hapo wameshazitekeleza zile ibada kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wamefunga kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wamesimama visimamo vya usiku, wamesoma Qur'ani, wamefanya khairati mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pamoja na hivyo wanakuwa na himma ya hali ya juu mno kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala kukubaliwa matendo yao. Ni wangapi kati yetu yeye akishafanya wala hata habari hana haja ya kutekeleza zile ambazo au kumwomba Allah amkubalie amali yake. Yaani ametoka kule alikotoka, akiingia ni kuchukua udhu, akikaa kusubiria imamu.